Kwetu na kwao.
Hello.
Kwetu na kwao kwao, kwetu na kwao kwetu, kwetu na kwao kwao, kwetu na kwao kwetu, kwetu na kwao kwao, kwetu na kwao kwetu.
Kwetu na Kwao on Pepe TV.
Mtaa umechangamka kama umetoa ndimu. Ukiangalia kule watu wanafanya mambo yao na nini, afu ukiangalia pembeni huku unakuta dustbin. Sio kama yenu ile ya kufunua. Huku kila mtu anaweza akaweka vitu vyake. Mtu anaweza akawa anatupia tu kama Ronaldo. Sasa humu unaweza kukuta karatasi, ukakuta mzigo, ukakuta gogo. Alafu gogo hilo hujui la nani. Cha muhimu unaangalia sura inayofanana na ile gogo. Unaweza ukaa huyu Baba Beka sababu mweusi. Kama gogo liko jeusi basi unampachika yeye. Na huku kuna alama tofauti tofauti, alama zake utaziona tu. Ukisikia halo halo ni kwetu. Ukisikia tarumbeta ni kwetu. Ukisikia fagia uwanja ni kwetu. Ukisikia kangamoko ni kwetu. Ukisikia singenge sijui ni kwetu. Sasa hivi twende tukaangalia issue ya matumizi kati ya kwetu na kwao.
Kwao.
Tuwe maeneo ya kwao. Naona kama vijiti vijiti. Kazi sio kuangalia, kazi kuchagua kitu afu waambiwe bei. Wenzangu, sio Kiingereza. Hi.
Habari.
Salama.
Karibu.
Asante. Ile pale kuna nini pale? ATM.
Kuna ni Nescafe, kuna cappuccino,
Cappuccino ndo nini?
in mixed coffee and milk.
Ah, okay.
Tuna hot chocolate, milk and coffee.
Tayari. Aha.
Sorry, milk and chocolate. We have white tea, tuna cardamom powder na milk. Tuna mochaccino, ina coffee, milk na chocolate.
Okay.
Tuna espresso, coffee, tuna black coffee, tuna white coffee, milk and coffee.
Naitikia tu okay. Wenzangu.
So nini?
Sasa kwa hivyo Kiswahili ipo, Kiswahili chake nini na nini Kiswahili?
Kiswahili cha pale labda mocha nini white tea ambayo ni chai.
Ya chai. Nipe chai. Mambo haya yote chocolate nini, mnaona si coffee Kiingereza jamani. Nipe chai.
Sawa.
Ah, tayari. Unatiririka, unaelewa? Nasikia coffee jana. Tayari. Kwa hiyo hii inatokea wapi?
Inatoka kwenye mashine huko.
Inapikwa ndani kwa ndani.
Hapana, inajichanganya tu. Alafu automatically inatoka.
So pako utafute kuni.
Karibu.
Washa jiko, asante. How much, shilingi ngapi?
2500.
Ha?
2500.
Kiswahili?
2500.
Kwetu na Kwao.
Twende tukaangalia upande wa kwetu inakuwaje.
Majani ya chai na kibiriti na chenji narudi. Sabuni, majani ya chai na kibiriti na chenji narudi. Sabuni, majani ya chai na kibiriti na chenji narudi.
Umeona dogo anakumbusha, yani anajikumbusha asisahau.
Sabuni, majani ya chai na kibiriti na chenji narudi.
Maana akipoteza hata shilingi 100 hicho kipigo kama kafa mwizi.
Sabuni,
Yupo makini dogo huyo, yupo makini sana. Sahau.
majani ya chai.
Majani ya chai, sawa sawa.
Kwetu na Kwao.
Kwao.
Ma! Okay, relax, relax. Oh, relax. Ma! Ma! Oh, relax. Sorry. Ma, amepata accident.
Pole.
Full ma injured.
Ma!
Imekuwaje?
Tuko nacheza game na watoto Tandale mama, wameniumiza mguu mama. Ah, no, no, mama.
Amepata emergency.
Ma.
Kwa nini umecheza na watoto wa Tandale wakati unajua wale ni wagumu?
No, mom walikuwa combine Mbagala and Tandale.
Oh, mama, no, no, mama. No, mama, toto Mbagala, toto Tandale mama, mguu mgumu.
Basi pole, pole, pole.
Kama tindo mguu mama.
Ndiyo, naona umeumia sana, umeumia sana.
Yeah.
Ngoja nimpigie simu Dr. John.
No, mama, Dr. John.
Yes.
No, no, Dr. John, no, mama. Ah.
Basi ngoja nimpigie simu Dr. Fred.
Dr. Fred.
Yes.
No, mama, Dr. Fred, unachoma sindano kwa nguvu, mama.
Why? Why?
Dr. Fred, unachoma sindano kwa nguvu, mama.
Oh my God.
Ah, ah.
Basi ngoja nimpigie simu Dr. Isaac.
Dr. Isaac from South Africa.
Yes. Yes.
Oh, come on, mama. Oh, come on. Call Dr. Isaac.
Kuja.
Oh! Oh,
Anakuja.
kuku hapo.
Oh, kuku wako wa jana leo sijaleta kuku.
Oh, no, no, mama, kuku jana, no. Pigia simu lete kuku.
Lakini baga ipo.
Baga.
Yes.
Oh, okay. Mama, sitaki wageni wako waje ndani leo.
Yes.
Niko ndani, sitaki mtu yoyote aje ndani mama.
Okay, don't worry, don't worry, my baby.
Okay, okay, okay.
Don't worry.
Ma, nguvu mama, shikilia.
No, stand up, stand up. Oh my God.
Okay, stand up.
Oh my God.
Oh my God. Oh, taratibu mama, taratibu, taratibu mama.
Okay.
Oh, ma. Oh. Oh.
Kwetu.
Mama. Mama.
Wewe, kulikoni?
Mia mama.
Yaani wewe uishiwi majanga wewe mwanangu. Juzi tu hapa umerudi hapa shavu hili limevimba. Leo narudi mguu tege juu, tege juu. Haya, umeumia na nini wa mguu?
Nilikuwa mpirani mama.
Nilikuwa mpirani mama, nimeumia mpirani. Mpira utacheza wewe mpumbavu mkubwa wewe. Na nakwambiaga nini kuhusu mpira? Sasa nakwambiaje, hilo guu lako hilo litoze hapa hapa nyumbani. Sitoi hela yangu nikakupeleka hospitali, sina hela ya kuchezea upo. Na sikiliza nikwambie, na sikubandikii maji, litoze hapa hapa nyumbani.
Lakini mama, nilijua utanitia maji ya moto labda sasa unanisema mama, kile kipaji changu unaweza siku nikatoka nikawa na maisha mazuri mama, huwezi jua kile kipaji changu mpira.
Ndio unavyojidanganya eh? Hivyo kipaji utakuwa nacho wewe. Na kina bwana Samata utasemaje? Na mwenzako mpaka kafikia pale alikaza hajanyeka kama ulivyonyeka wewe. Sikiliza nikwambie, huyo alokutegua mguu ukakukosea angekuvunja kabisa. Ningeshukuru ningekuja kuona mchwali. Alafu sikiliza nikwambie. Yaani wewe kila siku nakwambia sikutaki nyumbani kwangu, lakini hutaki kunielewa kwa sababu gani wewe?
Lakini mama, mimi nilikuwa namkataza asicheze mpira.
Wewe koma wewe. Sura mbaya, liangalia ile minywele yake kata kata kasumaku. Wewe mbona hujaumia? Umerudi hapa mzima, mwenzako ndo kaumia. Na ungekuwa bora sana kama ndo unampenda. Alivyoumia kwani usimpeke hospitali?
Mimi sikanileta tu hapa sasa yeye kosa lake kwa nini?
Kosa lake kitu gani? Yeye mbona hajaumia? Kakuletea mbona hajaumia?
Lakini mimi mama nilimwambia asicheze mpira.
Wewe koma. Umenielewa? Tena nakuchukia wewe mtoto aliangalie sura yake uko kwa baya. Sasa nakwambiaje wewe, nenda kambandikie maji ndani. Na mimi huu mguu mimi ninaunyosha mwenyewe.
Mama mguu unauma.
Kama kitu gani?
Mama.
Afu wewe.
Mama nimekoma.
Mama nimekoma mimi.
Nimekoma. Mama nimekoma.
Kwetu na kwao.
Hao ndio ni watu wa kwetu, hawana masiala na mtu. Jiji nashangaa nimeona watu wa kwao wanavyobembelezana, eti watu wa kwenye kula. Mtu anambembeleza kwenye kula. Mami, kwa nini huli? Ha? Hey, jamani mtoto no ma, no mami, no. Anaombewa. Mtoto anaombewa pale, akimaliza ndo anakula. Mamangu wa kwetu. Utaanzaje tu kususa kula? Unaandaliwa kofi. Kuna kofi na mbata. Sasa hilo mbata, unaandaliwa mbata. Juma, utakula uli? Misiri. Utakula uli? Misiri, bonge la mbata pa! Yaani hata pepo mwenyewe anatoka, anakaa pembeni, anasema kama mama akampiga mwanae mkofi huu, mimi ni nani niendelee kukaa kwenye kichwa chake? Asante sana kupoteza muda wako kwa kuangalia kipindi hiki cha Kwetu na Kwao. Tutaonana next time. Nimeongea Kiingereza cha watu wa kwao. Thanks.
Kwetu na kwao. The serious calling.